Tangulia.
Kiswahili tumepeana 8.
Shika shika ndio hii.
Sasa mjikawa wa kusoma Kiswahili washike 8. Wa kusoma Kiingereza mjikawane, tumepeana 16.
Imetoshea hiyo 15.
Nimejaa. Nimepeana kila kitu. Mjikawa hapo ndani. Hapana, hakuna cha kukataa. Hii si kitu ya kuuzwa. Mnachukua Kiingereza 8, Kiswahili 8. Msianze maneno mengine. Nani nakatasha?
Na mtu mmoja amebaki ni wewe anaingia.
Nani amebaki na 2?
Peleke mbili ya nini?
Mmeongezeka ndani. Ninyi ndio mlisema mko 16, si sawa? Na nimepeana vitabu 16. Kwa nini mmekosa mtu mmoja?
Ni kuna mtu wa prison.
Eh? Kuna mmoja?
Na mabusu ya prison.
Oh.
Yenye alileta na watu wa prison.
Okay, sawa. Sasa sikizeni, msitoke hapo.
Mimi sijapata madam. Nimeingia saa hii.
Zitakuwa 15 tumepeana ameingia.
Sasa imekuja 17 pale ndani. Uliza.
Huyu ameingia saa hii.
Huyu anaingia saa hii, saa hii, saa hii, saa hii. Imeingia tu saa hii.
Oh, ameleta saa hizi.
Imeingia saa hii.
Haya, nyamazeni basi tuombe. Baba Mtakatifu, tunakualika sasa tunapozungumza na watoto wako hawa uweze kushuka. Yesu Roho Mtakatifu uweze kututangulia katika jina la Yesu mkombozi wetu.
Amen.
Amen. Sasa nataka niwaelezee tu kidogo kwa kuhusu kitabu hiki. Kitabu hiki kinaitwa Tumaini Kuu ama The Great Hope. The Great Hope ni kitabu ambacho kitakuzungumzia, ikwambie uweze kuwa na matumaini, kwa sababu sasa hivi karibu Yesu anarudi. Na wakati karibu Yesu anarudi, inatakana tujitayarishe sana. Usione kana kwamba umefungwa hapo, kwa sababu unaweza kuwa umefungwa hapo lakini mbinguni umefunguliwa. Sasa ndio unaona tumekuja tu tuwapee matumaini na tuweze kuambia Yesu anawapenda sana sana sana. Unaweza ona kana kwamba huku hivi umekataliwa, lakini nataka tu nikwambie kuwa Yesu anakupenda sana sana. Kitabu hiki kitakwambia kuwa mambo ambayo yalikuwa yamepita, mambo ambayo sasa tunayapitia na mambo ambayo yatafanyika hivi karibuni kabla Yesu hajarudi na baada ya Yesu kurudi, jinsi tutaenda mpaka mbinguni. Kitabu hiki kitakuelezea, kitakupea matumaini sana, hata utamani sana kujitayarisha na utayarishe tabia yako pia ili uweze kufanana na Yesu. Unajua Yesu akirudi anachukua wenye wanafanana tabia na yeye, unaona? Sasa inatakana usome kitabu hiki na urekebishe tabia yako ili uweze kukua na tabia kama ya Yesu. Unajua Yesu hakupenda kufanya dhambi. Sasa hii tusipende kufanya makosa na dhambi dhambi. Utubu, kwa sababu unaweza kuwa umetubu ndani, ukitubu ndani ya roho Yesu mwenyewe anajua. Ndio ninakwambia unaweza kuwa umefungwa hapo lakini mbinguni umefunguliwa. Sasa kitabu hiki kiweze kiwasaidie sana muweze kufunguka na muweze kujua Yesu kuwa anawapenda sana sana sana. Mbarikiwe sana. Amen.
Nikimalizia, sikiza, nikimalizia. Kuna siku moja Yesu huyu tunayeongelea juu yake alikuwa amewekwa kwa msalaba na watu wawili ambao walikuwa wezi na mwingine alikuwa muuaji. Walipokuwa pale msalabani, wale wawili, mmoja akasema, wewe Yesu umekuwa ukitenda miujiza mingi, si ujiokoe na ujiokoe na sisi. Mmoja akasema, la asha, huyu hajatenda dhambi yoyote, lakini sisi tumepewa kulingana na matendo yetu. Yeye akasema, Yesu nikumbuke utakaporejesha hiyo ufalme wako. Yesu akapatia hakikisha kwamba right now uko paradiso. Nataka niwaambie kwamba dada amesema ijapokuwa mko sasa gerezani, lakini mbingu ukimkubali huyu Yesu atakuweka huru huru kabisa. Utakapotolewa pale, kuna siku mmoja atafungwa kwa niaba ya wote ambao wamefungwa, ambaye ni shetani. Atachukua tabia yake mbaya ya uuaji, unyang'anyi na kadhalika. Kwa hivyo nataka niseme ya kwamba Mungu anawapenda, anawajali na amewatembelea siku ya leo. Mjiweke tayari ili Yesu atakapoonekana hakuna yeyote atakayenyimwa kwenda mbinguni kama amemwamini Yesu. Mungu aweze kuwabariki na msome hiyo kitabu kabisa, na roho ya Mungu iweze kuwasaidia mnaposoma peji moja ya pili mpaka mwisho, muweze kuona Yesu kwa sura yake kamili na mfanane na yeye, ili siku atakapoonekana nanyi muweze kukubaliwa kwenda mbinguni. Bwana Yesu kuwabariki sana. Kwa haki tumewatembelea watoto wako hawa ambao wako kwa hii gereza. Mungu unawajali, unawapenda, ndiposa ukaamua siku ya leo kwamba wapatie matumaini baada ya kukosa matumaini katika maisha haya.
Wawe na matumaini katika maisha yajayo, utakaporejesha ufalme wako mahali hatutakuwa na jela kule mbinguni, kwa sababu jela itakuwa moja ya shetani atakayefungwa dunia hii miaka 1000, na watoto wako wote watakuwa wamewekwa huru. Saidia watoto hawa waweze kukukubali kama mwokozi wa maisha yao, na wabadilishe tabia yao wafanane nawe Mungu, ili utakaporejea waweze kukubalika katika ufalme wako. Saidia hawa maaskari ambao wanakaa pamoja nao. Asante Mungu, kwa maana siku moja tutakuwa na matumaini ya milele sote. Hii iwe ni ombi letu mchana huu, ya kwamba utukumbuke sote katika siku hiyo, kwa maana tumeomba kwa jina nzuri la Yesu aliye.
Atakupa siku nyingi umuabudu. Chunguza mwendo wako, muda ungalipo. Kama ndugu yako amekukosea, usilipize kwa baya, umsamehe. Bwana wetu Yesu atakubariki, atakupa.